Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga?
Umoja wewe. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama ni muongo. Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana,
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana,
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi,
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Haya, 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 Kilifi oye! Kilifi oye! Vijana oye! Wamama hai! Asanteni sana, tumerudi tena Kilifi. Muna furaha? Nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi watu wa Kilifi. Mmesimama imara na mimi tangu 2007, 2013, 2017. Baba amerudi tena. Natoa shukrani sana. Na kura yenu hapa kila mara kwa mara ilikuwa inakuja inanyesha kama mvua. Sawa? Sasa nimerudi tena kupiga mbio la mgambo, kusema kumepambauka. Mko tayari? Mko tayari? Sasa wacha nasema first things first. Kwanza kuna jamaa mmoja nilichukua kama ni kijana sana, nikampeleka kule Gongoni, kule Magarini, nikamwambia wana Magarini, huyu kijana, maana yake huyu mbunge wenu ambaye tulikuwa naye Bwana Kombe alikuwa ametereza, huyu inatosha. Nikashika mkono yake kama kijana, maana mimi napenda vijana. Nikatembea naye Magarini yote mpaka wa Magarini wakampigia kura, akachaguliwa kama mbunge. Alipoingia kwa bunge mara ya kwanza, nikateua yeye kama waziri. Manake nilikuwa na Joho pale tayari kitambo, lakini kwa sababu Balala alikuwa Mombasa, hatukuweka Joho, tukaweka huyo Amason Kingi kama waziri. Tukatoa yeye kwanza waziri wa Afrika Mashariki, baadaye nikaweka waziri wa uvuvi na viwanda, kwa sababu ya uchumi samawati hapa eneo hii yenu yote ya pwani. Akafanya miaka 5, kukaja ugatuzi, nachagua gavana, akaniambia mimi kama anaweza kujaribu. Nikaleta yeye tena mimi toka naye kule Magarini, kaingia naye Malindi, kanikuja hapa Kilifi North, Kilifi South, kule Rabai mpaka Kaloleni, nikitembea naye asema huyu jamaa ndiye anafaa awe gavana. Akachaguliwa 2013, akarudi 2017 tena akachaguliwa. Sasa hapo 2017 ikawa kuna shida, manake alinunua nyumba hapa Kilifi ati ya gavana ambaye gharama yake ilikuwa ni milioni 45 na wakalipa 150. Ingine kule anakuwa anajenga si soko kule Mtwapa na wakakula sijui karibu milioni 300. Sasa wale watu wa ukaguzi wa mambo ya ufisadi walikuwa wanafuata yeye EACC, akakimbia kwangu mimi nimtetee yeye, eh? Lakini baadaye anakuja, mimi nilikuwa na Joho na Junet, anakwambia sisi ya kwamba sasa mambo imebadilika Kilifi. Wakilifi sasa wataki mambo ya ODM. Ati watu wa Kilifi sasa wanataka chama chao, chama ya Pwani.
Ili kama mali nagawiwa hapo mezani hapo Nairobi, ati wako na chama chao. Tukamwambia wewe, hiyo ni wewe, lakini si watu wa Kilifi au watu wa Pwani. Wa Pwani ni wa Kenya. Akakataa na sisi, akaanza chama naitwa Zipa. Mnataka kupaa? Mnataka kupaa? Nikamwambia kwamba watu wa Pwani watasema hawapai. Sasa baadaye ametoroka, ameenda kwa wale wengine, ameingia kwa adui. Sasa ameambiwa ati mpaka alete kura kiasi 50,000, amini 50% ya kura ya watu wa Pwani yote apewe kiti ya speaker wa Senate. Unasikia hiyo? Speaker ya Senate ni nini? Si ni takataka? Si ni takataka? Ameleta ujinga. Yeye mwenyewe anadhani amepatia mimi ile teke ya punda. Na sasa nyinyi hapa watu wa Kilifi mpatie yeye teke ya punda. Mtampatie yeye? Mpatie yeye kwa kumchagua Bwana Gideon Mung'aro kama gavana. Okay? Na huyu Eliud Kalama Weu kama mjumbe wa Kilifi North. Wangapi wanasema mtamchagua? Nione kwa mkono. Sisi yametosha, yametosha, yametosha. Mtampigia kura? Mara ile ingine yeye alikuja na ngamia, nikamwambia hiyo ngamia ndio imeletea bahati mbaya. Mara hii leo amekuja na gari, sawa sawa. Na huyu mwingine hapa, huyu ambaye anaitwa Owen Baya, vile vile ni msaliti mkubwa, msaliti mkubwa kabisa. Si unaona nilikuja na yeye hapa huyo, eh? Anaanza kuongea lugha nini yule jamaa, anakwenda kila mara mara kwa mambo ya rupurupu rupurupu rupurupu. Mimi nawajua kabisa hawa watu, huyo ni msaliti. Na mama ingine, mama ambaye mimi vile vile nilitoa kule chini karibu chooni, alafu sasa anaanza kuimba, anapiga kiuno, anasema yeye ana kiuno nzuri sana. Mwambie yeye hiyo mambo ya kiuno yake apeleke kwa Bwana Ruto huko. Eh? Sisi tunataka viongozi ambao wamejitolea, nataka kufanyia kazi wananchi sawa sawa. Hii serikali ambayo tutaunda baada ya uchaguzi wa tarehe 9 ni tofauti sana na ile serikali ingine. Tunataka watu ambao wanaweza kufanya kazi vile sisi tunataka. Niambia nyinyi, baada ya hiyo uchaguzi, mkiona mimi nabeba Biblia kisema mimi Raila Amolo Odinga, eh? Baada hiyo mtahesabu siku 100, mtaona mabadiliko. The first 100 days of the Baba's government, mtaona sura mpya ya serikali na hali ya namna ya kufanya kazi tofauti sana na yale ambayo mmeona hapo. Wale wezi, wale wafisadi ambao wahujumu mali yetu ya umma, maskani yao itakuwa Shimo la Tewa au kule Manyani na Kamiti. Kamiti maximum na Naivasha na Manyani na Shimo la Tewa, sawa sawa. Tutasafisha serikali ya Kenya ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi kwa njia inatakikana. Hapa niwaambie ni hii uwanja ilikuwa ni ya serikali mpaka kule chini, ingine kule ni vile vile ni ya jela ya prison. Prison ni department ya serikali. Sijui kuna nani ambaye anasema serikali inunue shamba kutoka kwa Kwa department ya serikali. Hiyo mimi nachukua mara moja napatia wananchi. Hakuna pesa. Naambiwa ati pesa hakuna. Shamba ya serikali ambayo ilinyakuliwa na watu hakuna. Hapa pale ambayo mko hapo tunafanya kinaitwa Affordable Housing Scheme. Low cost affordable housing scheme. Serikali inaleta pesa, inajenga naye manyumba ya kisasa, wananchi wanaishi pale ile bei ambayo itakuwa ni bei ile ambayo mnaweza kumudu, badala ya kulipa kodi ya nyumba hiyo ile ambayo unalipa kununua hiyo nyumba. Tunaona sawa sawa? Hiyo itainua hali ya watu wetu kutoka hali ya ufukara kupeleka hali ya utajiri. Ile mfumo tunaleta kitu kinaitwa mapinduzi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. This is the third liberation. The first liberation ilitoa mzungu hapa, ikaleta ikaweka uhuru ya Mwafrika. Ya pili ilimaliza ile utawala ya kiimla, ya kidhuluma, ya kimabavu ya Nyayo, ikaleta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho, ya kiuchumi, na hii ni ya vijana na wakina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Kwa sababu mimi nimesema sitaki wafuasi, mimi nataka washirika. Tunatembea bega kwa bega, bega kwa bega, kuinua watu wetu kutoka hali ya ufukara. Manake tangu walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, Masika shika hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, umaskini na ujinga. Sasa tutatafuta mbinu mpya, tutatumia mbinu mpya ya kupigana na wale maadui. Manake wengine ambao wamekuwa mpaka hapa wameshindwa. Si wameshindwa? Wameshindwa? Si umaskini bado imezidi katika taifa letu? Tumesema kwa upande wa ujinga, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, kupitia primary, kupitia secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Tumeelewana vizuri? Na akimaliza masomo apate kazi wa maana, kazi wa maana ambayo anaweza kuinua hali yake na maisha yake, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mmekataa wilbaro? Mmekataa wilbaro? Wangapi wamekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Sasa alafu wale ambao wanataka kuanzisha biashara vile vile watapata mkopo kutoka kwa hazina mpya ambayo tutaleta pale, na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sikia hiyo? Mpaka biashara yao inaanza kunawiri ndio unaanza kulipa. Kuna sekta nyingine hapa ile ambayo inaitwa the informal sector. Wanasema ni informal sector, kama watu wa jua kali, wale watu wa mama mboga, kama wale watu wa bodaboda na kadhalika. Informal sector inaajiri zaidi ya milioni 16. Sasa unakuta hapa ni ingine inaitwa unyanyasaji, extensive exploitation of our people. Ati kwa sababu inasemekana ati jamaa hana nini, hana certificate. Huyu jamaa hana certificate, hii ni jua kali tu. Sasa sisi yeye anakuwa exploited na wale watu ambao inaonekana ati wamesoma. Tumesema tunaleta kitu ambayo inaitwa recognition of prior learning. Recognition of prior learning. Kama wewe ni sasa una ujuzi, wewe ni fundi ya cherehani, unaweza kushona nguo. Wewe unaweza kufanya kazi ya useremala. Wewe unakuwa welder, unaweza kufanya hii. Wewe ni mechanic.
Wewe unajua mambo ya kuzeeka manyumba kule na vigae, tile layers na kadhalika, lakini wewe huwezi kupewa kandarasi kwa sababu wewe huna certificate. Mbwanyenye ako na certificate na anaenda pale anapewa kandarasi, alafu sasa anakuja hapa wewe anapatia wewe 10% na wewe ndio unafanya kazi. Hawa watu tutawapatia wao certificate ya ujuzi inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL, ili wao wanaweza kupata kandarasi direct kwa mteja, sio ati yeye mpaka apitie kwa mbwanyenye. Maana yake mbwanyenye ndiye ako na certificate. Sawa sawa. Hiyo certificate itakuwa certificate official ya serikali. Tunaelewana vizuri? Alafu vile vile kwa upande mwingine, upande ya matibabu, Wakenya ambao wanahangaika wengi zaidi kwa ukosefu ya matibabu, pesa hakuna, dawa hakuna na kadhalika. Tunaleta kitu ambayo inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba kila Mkenya, mtoto, mama, vijana, wazee wote wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali tuwalipia wao ile premium, ili kama wao wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa, tunaona vizuri? Alafu kuna wale jamii ingine ambayo ni maskini, hohehahe, hawinde, hawana mapato yoyote. Sangine watoto wanalala na njaa bila chakula yoyote. Katika nchi nyingine kule Ulaya, kule Marekani, kule Brazili, kule India, hata huko Namibia, wako na kitu inaitwa Social Protection Program. Sasa hiyo Social Protection Program tunaleta hapa, tutaanzisha mwaka huu baada ya uchaguzi, ili wale jamii ambayo hawana mapato yoyote watapata kwa kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Sawa sawa. Mnaunga mkono? Ngapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono hapa. Ingine, kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Tunajulikana? Si wamo hata hapa? Si wako hapa? Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane, amewacha yeye na watoto, sio? Mwingine walioana wakakosana na bwana yake, talaka, amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, "Nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi." Wamefanya kazi na kijana, mimba imetoka, mtoto anatoka, kijana ametoroka. Unajua hawa mama wanahangaika sana, sio? Na hata watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu. Hawa wamama watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo, mimi nataka nyinyi hapa wana Kilifi muungane na sisi kwa hii mapinduzi ambayo tunataka kuleta ya kiuchumi. Sawa sawa? Leta, leta. Hello? Hello?
Sasa vijana, mimi nataka, halo, halo, nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Basi kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi, sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Si mnazo? Mnazo? Wangapi wako nao nione kwa mkono? Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri alfajiri, atapiga parapanda akisema kumepambauka, na atafanya namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, kijana, vijana fire, vijana fire, vijana fire.